Yes, hizi ni ripoti zinazotoka hapa stesheni jijini Dar es Salaam, kituo maarufu kabisa hapa. Tunazungumza mengi mazuri ya kimichezo, na kama kawaida yako mengi ambayo yamejiri katika ulimwengu wa mpira wa miguu, na sisi tukaona hatuwezi kufanya ajizi tuje kuzungumza na wadau wa mpira wa miguu Tanzania. Tuko hapa na MZEE Mtitu, tutakwenda kuzungumza naye yale ambayo yamejiri hususan kwenye klabu yake ya Simba Sports. Mchango unaendelea, tujue amechangia mpaka shilingi ngapi, lakini wapo wengi wanasema kwamba hatimaye na Simba naye anapita kwenye njia zile zile za Young Africans, yani kuchangisha bakuli. Wao wanahitaji hii, wanachangisha kisasa ama vipi? Wacha tuzungumze na MZEE Mtitu tujue kwa upande wake yeye ametoa shilingi ngapi mpaka sasa hivi na zoezi linaendaje? MZEE Mtitu, kwanza heshima yako.
Salama, ujambo bwana?
Sijambo bwana, mambo yanakwenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniachia afya, kwa sababu bahati sio mbaya katika mwishoni mwa mwaka huu uliopita na kuingia mwaka huu, hali yangu kidogo haikuwa nzuri ya afya.
Ndio jambo la muhimu. Ndio. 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 Sawa sawa. Pole sana.
Kwa hiyo nikawa nashindwa kabisa kuzungumza na vituo mbalimbali.
Sawa sawa.
Naam.
Bwana MZEE Mtitu, kwenye ulimwengu wa mpira miguu hususan kwenye klabu yako ya Simba Sports, tumeona CAF waliweza kuandikia barua na kuwapa adhabu ya kucheza mchezo unaofuata dhidi ya CS Constantine, kucheza bila mashabiki kulingana na zile vurugu ambazo zilitokea katika mchezo wa Simba dhidi ya CS Sfaxien, kung'oa viti na vitu kama hivyo. Mmepewa adhabu ya kutokucheza bila mashabiki, lakini na kiasi cha pesa dola 40,000 takriban, kwa reti ya leo 2500 ni takriban milioni 100 kama na tano hivi. Tuanzie hapa MZEE Mtitu, kwanza imewaathiri kwa namna gani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nyinyi katika vituo vyenu kulitambua hilo. Lakini kwanza ilitakiwa mtupe maua yetu, ndio klabu ya kwanza katika mashindano ya CAF kutoka Tanzania ama Afrika Mashariki ambayo imekushaingia robo finali.
Ndio.
Hilo hamtaki kulizungumza.
Mnastahili mpongeze.
Isipokuwa mnachokimbilia nyinyi ni kutokuingia mashabiki. Papongeze kwa kulitangaza kwa ukubwa vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Tulishapata kuona Ahali, Wydad na klabu nyingine TP Mazembe sasa hivi wako kwenye bano ya CAF katika usajili.
Sawa sawa.
Yote hayo ni mapitio katika klabu kubwa. Klabu ndogo huwezi kupata vitu kama hivyo ukapewa adhabu. Huwezi.
Una maana gani ukisema klabu ndogo?
Mwenyewe mifano umeiona. Haina haja ya kukuelekeza. Angalia nyinyi wote kuanzia juzi mpaka jana mpaka leo, jambo lenu ni hilo hilo tu la adhabu pamoja na kutokuingia mashabiki pamoja na faini.
Ni Simba.
Lakini kuna klabu tena tunacheza mashindano ya shirikisho na ndio inayoangaliwa sana shirikisho kuliko klabu bingwa.
Shirikisho.
Hivi hakuna mechi ya klabu bingwa?
Ipo.
Kwa nini msizungumze?
Lakini tukio la kufungiwa kwa Tanzania.
Ina maana timu zilizopo, inawezekana timu zilizopo zinazocheza kule sasa hivi bado ndogo.
Lakini MZEE Mtitu, timu kufungiwa kwa sisi wa Tanzania sio tamaduni wetu, kama vile inashtua. Imekuwaje mmekuwa na tabia mbaya kiasi hicho mpaka CAF anawapa adhabu MZEE Mtitu?
Simba haijafungiwa, isipokuwa wamezuiliwa mashabiki kutokuingia uwanjani.
Si adhabu.
Pale ambapo tulipokuwa tumepewa tuzo ya mashabiki bora, mbona hamkututangaza namna hiyo?
MZEE Mtitu, na mpaka leo tunawaita nyinyi ni mashabiki bora barani Afrika.
Kutoka wapi walitueleza?
Si CAF waliwatangaza.
Sasa mbona hamkulivalia njuga kama sasa?
MZEE Mtitu, tushalizungumzia sana, so story kwetu.
Labda chombo chako wewe. Lakini vyombo vingi walikuwa wanasema kwamba hakuna mashabiki bora hapa bwana. Simba wa mashabiki bora watoka wapi?
Labda ni watu wasiojua mpira. Kama CAF ameweza kuambia.
Sasa tuache hizo porojo, turudi kwenye lengo.
Ndio.
Labda niwakumbushe katika masuala haya ya michango, Simba ndo klabu ya kwanza katika Tanzania kuanzisha Friends of Simba kwa ajili ya michango.
Kweli.
Unakubaliana na hilo?
Nakubaliana naye.
Nia yao ilikuwa pale klabu inapokuwa na matatizo kufanya nini?
Kuokoa jahazi.
Kuokoa jahazi.
Sasa.
Wakajaribu jamaa fulani wakaunda Yanga Family ikawashinda, mpaka baadaye wakatengeneza kikapu sasa.
Chali.
Lakini Simba utaratibu huu upo. Na ona Mimi sijaona kama kuna kiongozi aliyesema kwamba wanachama changieni, isipokuwa wanachama ndio walianza kusema kwamba sisi tuko tayari kuchangia.
Yeah. Sawa sawa.
Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Sasa hivi vitu lazima mviweke tofauti.
Okay.
Na baadaye uongozi kupitia Ahmed Ally ukasema kwamba no, hatutaki kuchangisha kwenye magrupu wala kwa mtu mmoja mmoja, isipokuwa tunatoa namba kupitia kama kweli mnataka kuchanga.
Namba hiyo hapo.
Sasa hapo wamesema viongozi tuchangiwe.
Mashabiki ndio mmehamasisha kuchanga.
Sasa hili leo linakujaje kusema kwamba Simba mnatembeza bakuli?
Lakini haiondoi uhalali kwamba nyie mnachangishana.
Ni wajibu wetu kwa sababu Friend of Simba wa kwanza kuanzisha ni sisi, klabu ya Simba.
Sawa sawa.
Nakumbuka 1900 na kama si 90 huko 92, 93, 94 ndo klabu ya kwanza kuanzisha hivyo vitu.
Namba kuchangisha.
Lengo lake lilikuwa hilo.
Sawa sawa.
Panapokuwa na tatizo wanatokea watu wanafanya anta kadhalika wanakamilisha.
Mushkeli kitokea mnasoma. Sawa sawa.
Kwa hiyo hili hapa lisiwashangaze.
Sawa sawa. Wala sio jambo geni.
Na inayolipa na hata wao wakifanya hilo jambo wanaolipa sio wao. Inalipa klabu. Sasa sio kwamba eti watakaolipa ni wanachama ama ni klabu ndio inayolipa.
Lakini pesa zinatoka kwa wanachama waliochanga.
Kwani pesa kwa sasa hivi wewe kwa mfano Young Africa walikuwa wanadaiwa katika mambo ya usajili na Becham pamoja na Okra
Na Hafiz Konkoni.
na Hafiz Konkoni, wamelipa, kalipa nani?
Klabu imelipa.
Ala, kumbe mnalijua hilo.
Lakini hawajachangishana.
Kama wamechangishana utajuaje?
Hawajatangaza.
Kwani lazima watangaze wote? Sio waweza kutengeneza mfumo
Kimya kimya.
wa kimya kimya. Kwa hiyo hivyo vitu visiwashangaze sana. Tunachotaka hapa tuzungumzie football.
Sawa sawa.
Na swala la kutokucheza sisi na mashabiki, hili jambo si la kushangaza sana.
Sawa sawa.
Tumeshacheza nje ya nchi, tumeshacheza hapa hapa kwetu, sio jana wala sio leo.
Kweli.
Na tukiingia tunamgonga mtu tunarudi.
Sawa sawa.
Hapa hapa tumeshacheza mechi mbili wakati wa corona.
Kweli.
Ama adhabu zinakuwa tofauti za kutokuingia na mashabiki wakati ule wa corona na sasa hivi adhabu inakuwa tofauti.
Lakini safari utamu silikuwa tunafuzu, ni adhabu.
Ni adhabu au sio adhabu? Ni adhabu eh. Sasa tatizo liko wapi?
Lakini MZEE Mtitu, watu wamekuja juu kwamba mechi wengi walikuwa washaandaa suti kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama na fuzu na kuongoza kundi.
Usiseme kwamba mnyama anafuzu. Mnyama tayari alishafuzu.
Haishafuzu kuongoza kundi.
Alishafuzu nje ya nchi.
Tena amefuzu akiwa nje.
Kwanza hapo rekebisheni kauli zenu.
Nje ya mipaka ya Tanzania.
Kwanza rekebisheni kauli zenu.
Swadakta.
Simba haikufuzu kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Amefuzu akiwa nje.
Amefuzu akiwa katika jiji la Rwanda. Jiji la Rwanda, jiji ghali katika Afrika.
Mama.
Ndiko tulikofaulu na kufuzu. Lakini wengine mpaka leo waliokuwa wanasema kwamba wana timu bora na wanataka kucheza fainali kabla, mpaka leo bado wanatafuta pointi za kufuzu.
Lakini sio hapo kwenye mashindano makubwa ya mabingwa, ni mabingwa waliochukua.
Mashindano ni yale yale ya CAF, tatizo lenu nyinyi ndio hilo.
Sio yale yale bwana.
Kwani kuna timu gani ambazo zimebadilika?
Lakini hadhi ni tofauti.
Hadhi ni tofauti. Timu gani ambazo nataka timu ambazo zimebadilika ni zipi?
Yaani
Kati ya CAF, kati ya Champions League pamoja na shirikisho. Timu gani zilizobadilika?
Timu ni zile zile lakini level ni tofauti.
Zamalek yuko wapi?
Zamalek kule kwao kukamaliza nafasi za chini, ndio maana yupo kule kwa watoto.
Yuko wapi? Kwa hiyo ni mdogo.
Shirikisho.
Kwa hiyo ni mdogo.
Wanasema walioko shirikisho ni wadogo.
Sio wanasema, na kuuliza wewe, Zamalek ni timu ndogo?
Ukilinganisha na nani sasa?
Na mimi au na hao unaowasema wako klabu bingwa wako sawa na Zamalek?
Kwa sasa hivi ni wadogo kwa Yanga. Kwa sasa si yuko klabu bingwa, yeye yuko shirikisho.
Ni mdogo na nani? Kwa nani?
Kwa sasa hivi kulingana na michuano
Haya, mchukue Yanga muingize kwenye kumi bora, yupo?
hayupo.
Kwa nini? Ana ukubwa hapo?
Hapa pakubwa.
Kumbe mnayajua.
Tunayajua.
Tuendelee na mengine.
Sasa MZEE Mtitu, hapo hapo kwa Yanga ambako unazungumzia, mpinzani wake bwana, mpaka sasa hivi taarifa zake hazijulikani kwamba kafika ama hajafika. Na wengine wanasema kwamba huenda yuko Zanzibar ama yuko hapa, mmemficha.
Sisi
Wao wanasema,
kafichwa na nani?
na wapinzani wa Yanga
Wa wapi? Wa hapa wa wapi?
hapa.
Wa hapa sisi kwani kule kuna timu ngapi zina ngoja.
Tumemsikia msemaji wao.
Kuna timu ngapi zinazotoka kule kuja hapa kucheza?
Bwana, mpaka sasa hivi kuna Constantine na MC Alger wawili wanakuja Tanzania.
Ambazo wanakuja kucheza wapi? Wanatoka nchi gani?
Constantino anacheza na nani?
Na Simba.
Na huyu USM Alger anacheza na nani?
MC Alger anacheza na Yanga.
Sasa si tumfiche wa nini wakati sisi tuna mtu wetu?
Kumbe wanatafuta pa kutokea.
Unajua hivi vitu nyinyi wakati mwingine hebu waulizeni vizuri. Hawa mnaowaambia wamewaficha hao, wao wana watu pia wanaokuja kucheza nao.
Au wanatafuta pa kujitetea.
Ama mnatafuta maneno ya kurembesha kwenye magazeti. Si hatuna shida ya kumficha mtu, na huwa hatuna tabia hiyo. Si kwamba sisi tumo, hata kama tungekuwa hatumo, hatuna tabia hiyo.
Lakini mlimpokea Al Hilal na mkampa uwanja, rafiki yenu kipenzi Al Hilal.
Nani? Al Hilal hapa hivi hivi, nikuulize wewe, Al Hilal ambayo inatoka Sudani amehamia kule, utamfundisha nini katika nchi ya Tanzania?
Watu wanaogopa huenda mkawafanyia ubaya ubwela. Lakini mlimpa hifadhi.
Utamfundisha nini kwamba wapi afikie, wapi asende kula?
Wanasema mlimpa mbinu za kumfunga mtani.
Zipi? Nani? Sisi mbona hatuna mbinu za kumfunga wakati mwingine?
Si uwezo wenu mdogo.
Sasa uwezo huo mkubwa unapatikana wapi kuja kumfungia, kumwelekeza Al Hilal?
Wanadai kwamba level ya wachezaji wao na wenu tofauti, ndio maana mlivyo hapa mbinu wakawatungua.
Mbona kule wamewafunga
Hapo tutamrudia Ibenge hapo.
walikokwenda kwao? Hivi vitu ujue mnavitengeneza wakati mwingine kumpa mtu mileage, wakati ile mileage yenyewe bado hana.
Kubwa. We.
Sawa? Bado hana.
Hana. Kweli hana hiyo maili?
Hana. Tafuta timu 10 bora Afrika ziko. Ye yumo.
Hayumo.
Sasa unampaje mileage?
Mbali kabisa huko.
Sasa unampaje mileage ya kwamba yeye yumo katika wakubwa? Mimi si niko shirikisho kwenye 10 bora sipo.
Upo.
Berkane siko shirikisho, 10 bora hayumo.
Hayumo.
Sasa yeye yuko wapi?
Chini huko.
Lete swali lingine.
Sawa. MZEE Mtitu, watu wanacheka huku kwamba umenikalia kooni, lakini ujumbe huu kuna wenyewe ambao wameupata. Mnacheza mchezo wenu wa mwisho.